Uongozi sio uadui. Kuwa kiongozi haimaanishi sisi tunaenda kutengeneza uadui. Uongozi sisi ni kutengeneza urafiki, tukiyaishi mazingira ambayo Mwenyezi Mungu anapomtengeneza kiongozi hapa, anapomwondoa kiongozi, lengo kubwa ni kurekebisha na kuifanya dunia iwe na amani, ama watu waliokuwepo sehemu hiyo wawe na amani. Na sisi dhima hiyo tumeibeba na kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi wote wa Chuo cha Kiislamu Morogoro.
Sisi tutakuwa wawakilishi wazuri, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini tutamtanguliza Mwenyezi Mungu atusimamie kwenda kutekeleza na kuishi katika vile viapo ambavyo tumeviapa leo. Ndugu wanafunzi, napenda kuwaambia kwamba serikali mpya ina maono mazuri. Tunaomba pia tupewe ushirikiano na nyinyi.
Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, uongozi wenu uwe rahisi, uongozi wenu uwe ni uongozi ambao utaleta tija kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro. Usipandikize chuki au usigawe watu. Ukiwa kiongozi usigawe watu, tengeneza watu waweke wawe kitu kimoja.
Na ndugu zangu viongozi, mnaingia kuongoza wanafunzi. Kwanza ni kazi nyepesi, lakini ni kazi ngumu. Kwa sababu kuongoza mtu ambaye uko level naye ni kitu kigumu sana. Wewe unaongezewa kofia nyingine kwamba ni mwanafunzi kama yeye, lakini at the same time wewe bado ni kiongozi wake. Kipindi hiki cha chaguzi kuna makundi mengi huwa yapo. Yaani hiyo ni kawaida. Hiyo kawaida, kama tu familia moja mnachagua uongozi wa ukoo, bado makundi yanakuwepo. Sembuse kwenye jamii kama hii. Kwa hiyo wewe kazi yako sasa ni kuyarudisha yale makundi yawe pamoja. Anza ukurasa mpya. Yeyote atakayekuja msaidie. Regardless alikuwa mpinzani wako, alikuwa upande wako, sasa hivi wote unawaongoza wote.